Karibu ni kupashe habari pamoja na matukio mbalimbali yaliyojiri na yanayoendelea kujiri hapa ndani, lakini pia na nje ya mipaka ya taifa letu pendwa kabisa la Tanzania. Sakata la mfanyabiashara aliyedaiwa kupotea na kisha mwili wake kupatikana akiwa amefariki dunia, Daiso Simon Ulomi, linaendelea kuibua mapya kila kukicha, ambapo hivi sasa inadaiwa ya kwamba Daiso Simon Ulomi alikuwa ni askari wa jeshi la polisi. Muhutasari wa habari hii. Marehemu Daiso Simon Ulomi mwaka 2006 alijiunga na chuo cha polisi na aliajiriwa na jeshi la polisi kuanzia mwaka 2006 mpaka mwanzoni mwa mwaka 2024 ndipo alipoacha kazi ya polisi. Ikumbukwe ndugu wa Ulomi walitoa taarifa za kupotea kwake siku ya Disemba 11 mwaka huu wa 2024 na baadaye Disemba 16 mwili wake ulikutwa katika hospitali ya Mwananyamala, Dar es Salaam, na alifariki dunia baada ya kupata ajali mbaya ya pikipiki aliyokuwa akiitumia. Hii ni kwa mujibu wa taarifa ya kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam, Jumanne Muliro. Mtazamaji wangu, kabla sijakupa undani wa habari zinazoeleza ya kwamba Daiso Simon Ulomi aliwahi kuwa askari polisi kuanzia mwaka 2006 hadi mwanzoni mwa mwaka huu wa 2024 ndipo ulikuwa mwisho wa yeye kuwa askari polisi. Naomba nikwambie ya kwamba mwili wa Daiso Simon Ulomi umewasili kijijini kwao na maziko yatakuwa ama yatafanyika leo Disemba 20 mwaka huu wa 2024, ambapo mwili wa Daiso Ulomi unazikwa leo nyumbani kwao kitongoji cha Kikwe, kata ya Nasai Sanyajuu, wilayani Siha mkoani Kilimanjaro. Siha, mwili wa mfanyabiashara Daiso Simon Ulomi umewasili nyumbani kwao kitongoji cha Kikwe, kata ya Nasai Sanyajuu, wilayani Siha kwa ajili ya maziko ambayo yatafanyika siku ya leo katika makaburi ya familia. Ulomi, mfanyabiashara wa huduma za kifedha kupitia mitandao, alipata ajali Disemba 11 jijini Dar es Salaam na mwili wake ulitambuliwa na familia Disemba 16 katika hospitali ya rufaa ya mkoa Mwananyamala. Baada ya mwili kufikishwa nyumbani, utapelekwa kanisani kwa ibada na baadaye utarejeshwa kwa ajili ya maziko. Disemba 17 mwaka huu wa 2024, kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Jumanne Muliro alitoa taarifa kuhusu kifo cha Ulomi ambaye awali ilielezwa alitoweka alipokuwa ofisini kwake Sinza Kijiweni. Kamanda Muliro alifafanua kuwa Ulomi alipata ajali akiwa kwenye pikipiki yake kwa kugonga lori kwa nyuma katika barabara ya Mandela na kusababisha kifo chake. Sasa hebu tuende moja kwa moja tukaangazie undani wa habari zinazoeleza ya kwamba marehemu Daiso Simon Ulomi alikuwa askari polisi ama afisa wa jeshi la polisi, na twende tukaangazie jinsi ambavyo alitumikia katika jeshi hilo la polisi mpaka ilipofikia mwanzoni mwa mwaka huu wa 2024 yeye alivyotamatisha kazi yake rasmi kabisa kwa jeshi la polisi. Marehemu Daiso Simon Ulomi alikuwa koplo wa polisi. Alhamis Disemba 19 mwaka huu wa 2024 ndipo taarifa hizi zilitoka. Dar es Salaam. Kamishna msaidizi wa jeshi la polisi makao makuu Dodoma, Elisante Ulomi, amesema mdogo wake Daiso Simon Ulomi aliyefariki dunia kwa ajali ya pikipiki jijini hapa alikuwa mtumishi wa jeshi la polisi kabla ya kuacha kazi hiyo mapema mwaka huu. Kwa mujibu wa jeshi la polisi, Ulomi aliyekuwa anafanya biashara ya fedha ya mitandao ya simu alipata ajali Disemba 11 mwaka huu wa 2024 majira ya saa 7 na dakika 55 mchana maeneo ya Garage External Na kabla ya familia yake kuja kuutambua mwili wake Disemba 16 mwaka huu wa 2024 katika mochwari ya hospitali ya rufaa ya Mwananyamala. Akizungumza siku ya jana Disemba 19 katika ibada ya kuaga mwili huo kanisa la KKKT usharika wa Madale Betheli Dar es Salaam, Kamishina Ulomi amesema kifo chake kimekuwa cha ghafla. Amefariki akiwa na miaka 43. Alikuwa mtumishi wa jeshi la polisi kuanzia mwaka 2006 hadi mapema mwaka huu akiwa na cheo cha koplo. Kifo chake kimetuumiza kwani bado kama familia tulikuwa tunamhitaji. Mke wake alikuwa anamhitaji na watoto wake walikuwa wanamhitaji zaidi, amesema kaka yake Daisle Simon Ulomi. Amesema pia baada ya kuacha kazi alikuwa anaendelea na majukumu mengine ikiwemo shughuli za kibiashara. Kifo chake ni pigo kwetu, lakini kwa kuwa ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu tuache, tutaonana baadaye mbinguni, amesema kaka yake Daisle Simon Ulomi ambaye ni kamishina jijini Dodoma. Mtazamaji wangu, kuhusiana na habari hii, wewe ni upi mtazamo wako ama ni yapi maoni yako? Share mtazamo wako na maoni yako nasi hapo chini kwenye upande wa comment.